Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi majuzi Sheikh Jalala aliwasha moto, moto mkubwa sana. Nafikiri mwaukumbuka moto wenyewe. Ni kwenda kuzungumza ile masala ya kuhalalisha kuwaingilia wanawake kinyume cha maumbile. Lakini ajabu si Sheikh Jalala kuzungumzia ile masala ama kuhalalisha masala hayo. Ajabu ni kutoka baadhi ya mashehe au wengine wasiokuwa mashehe wakaenda wakatia petroli katika ule moto aliowasha Sheikh Jalala, ikawa ni sababu ya kuwafanya baadhi ya mashia waengeze na kuni katika ule moto, moto uzidi kuwaka, kisha hawa waliotia petroli wakashindwa kuuzima ule moto, wakauacha vile vile. Haya ndo matatizo tulionayo katika dunia leo. Sheikh Jalala amekwenda kuhalalisha masala ya kuwaingilia wanawake kinyume cha maumbile, na akasimama katika hoja ya aya ya Qur'ani kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amesema nisaukum harthul lakum fa'atu harthakum annashitum. Ni kweli aya ipo hiyo, lakini sasa ufahamu na maelezo na tafsiri inasemaje? Tutakuja masala hayo. Na pointi yangu mimi si masala ya kupambana na Jalala. Pointi yangu mimi ni hunu moto ulipowashwa, badala ya mashehe kuuzima, wakatoka mashehe wakatia petroli wakaufanya ule moto ukazidi kuwaka bila ya kuuzima. Na nitazungumzia pia hili swala la Sheikh Jalala katika masala ya hii aya, lakini kwanza wacha tugusie hili swala la hawa waliokwenda kutia petroli wakauzidisha ule moto. Sheikh Jalala ametoa aya yeye, nisaukum harthul lakum. Aya hii yahitaji tafsiri, yahitaji maelezo na yahitaji manake mafundisho kamili kutoka kwa masahaba na wanawazuoni, kisha tuone Jalala alikuwa yuko sahihi kwa alichokuwa kikizungumza ama alikuwa hayupo sahihi. Sasa cha kusikitisha ni kwamba walikuja watu wakaanza kumshambulia Jalala na kumtukana, ikawa ni sababu sasa wajitokeze baadhi ya mashia waregeshe matukano hayo. Sasa hapa ndipo pahala ambapo kwamba mimi nilikuwa nataka nigusie, kisha baadaye turudi kwa Jalala katika hoja yake. Katika Uislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika Qur'ani, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Sisi Waislamu tumekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwatukana hata wasiokuwa Waislamu wanayemwabudu asiyekuwa Allah, tusiwatukane, kwa sababu tukiwatukana itakuwa ni sababu na wao kuja kumtukana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutojali na kwa ujeuri na kwa kutojua. Kwa hiyo tusiwafanyishe watu wakaja wakamtukana Allah kwa kuwa sisi tumejiona sisi tuko sahihi, wao wako wrong, ikawa hiyo ni sababu ya kutufanya sisi tuwe na mamlaka ya kuwatukana wasiokuwa Waislamu. Sasa wale wasiokuwa Waislamu ambao ni maadui wa Uislamu, ambao kwamba wao wanamshirikisha Allah na wanaukataa Uislamu, hatufai kuwatukana kwa sababu na wao wasimtukane Allah. Kwa hiyo kulinda heshima ya Allah ni sisi tusiwatukane wasiokuwa Waislamu. Ndivyo tulivyofundishwa na tulivyoelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na suala la kutukanana, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza mara kadha wa kadha, hadithi mbalimbali, sibabul muslim fusuqun wa qitalu kufrun, kumtukana Muislamu mwenzio ni ufasiki, kupigana na yeye ni ukafiri. Ni masala tumeshakatazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia imekuja hadithi nyingine ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba akiwapatia nasaha masahaba na kuwaeleza, akawaambia kwamba mtu ambaye kwamba ni shari zaidi kwetu sisi ni yule mtu ambaye kwamba atamtukana baba yake na mama yake. Masahaba akamuuliza, hivi ni kweli ya Rasulullahi, mtu anaweza kumtukana baba yake na mama yake? Rasulullah akajibu naam. Kwa sababu gani? Akasema atakuja mtu yasubu abarrajuli, atakwenda kumtukana baba yake mtu, fayasubu abahu wayasubu ummahu wayasubu ummahu. Atakuja mtu atamtukana babake mtu, yule aliyetukaniwa babake atarudisha matukano kumtukana huyu mtu, na huyu mtu atarudi atamtukana mama yake mtu, na yule aliyetukanwa ataregesha matukano. Kwa hiyo yale matukano yaliyorejeshwa yamerejeshwa kwa sababu wewe ndio ulianza kutukana, ukasababisha baba yako wewe atukanwe kwa kuwa wewe umetukana babake mtu. Kwa nini hutaki kuheshimu heshima ya baba yako kwa kutotukana watu? Usitukane babake mtu, na baba yako naye ataheshimiwa, hatatukanwa. Sasa Jalala amekuja na hoja ya Qur'ani. Usawa ilikuwa watu waende wakavunja ile hoja katika kuitolea ufahamu na kuifahamisha na kutoa riwaya mbalimbali na mapokezi mbalimbali, watu waelewe, lakini si kwenda kumtukana Jalala na kutukana Mashia, haisaidii kitu. Manake kitu kilichotokezea na maafa yaliyotokea ni kwamba wametoka watu na mashehe wengine na wengine sio kwa mashehe, wamekwenda kumtukana Jalala. Nyi Mashia kazi yenu kuingilia wake zenu kinyume cha maumbile, acheni hizo. Nyi Mashia acheni kuwalawiti wake zenu, nyi Mashia, nyi Mashia. Ikawa maneno mengi ya matukano yasiyokuwa na hoja wala yasiyokuwa ya kielimu. Hilo likasababisha Mashia wakarudi wakawatukana maimamu na baadhi ya mashekhe wakubwa waliotangulia na watu ambao kwamba wamefanya kazi kubwa katika Uislamu na watu ambao kwamba ni muhadithina na wengine ni hata masahaba wengine wakatukanika kwa kutolewa riwaya zao juu ya haya masala kwamba haya mambo nyinyi mwatukana Mashia, haya mambo yapo kwenu na katika vitabu vya Kisuni haya mambo yamesajiliwa. Na haya masala ni kweli, ukiingia katika aya nisaukum harthul lakum, nenda kafungue tafsiri ya Qurtubi, utapata haya masala. Mwanzo mwanzo al-Imam al-Qurtubi amekwenda kueleza tofauti za baadhi ya fahamu za waliotangulia. Utaona hapo kuna maneno yani makakasi sana, yani maneno mazito sana ambayo kwamba hata hayasemeki kwa fahamu zilizotangulia kwa wale waliokuwa wameelewa aya hiyo kwa mfumo huo, ya kwamba unaweza kumuingilia mwanamke kinyume cha maumbile kwa aya namna ilivyojieleza katika Qur'ani, ufahamu wao kawapelekea hivyo. Umefahamu eh? Lakini baadaye al-Imam al-Qurtubi mwisho katika yale maelezo yake ndo akaanza kutoa hoja zake yeye na akatoa fahamu zake, lakini alifanya ikhlas na alifanya insaf, alitoa maelezo ya wale wanaokubali yale masala na yale mambo alitoa, na baadaye yeye akatoa na hoja za kwamba haya mambo hayafai na hili jambo halifai. Kwa hiyo alifanya insafu kabisa, wala hakuwatukana wale waliokuwa wamesema yafaa, wala hakuwakejeli. Na masala ya uhalali na uharamu, zile hoja chini alivyozieleza, akasema hili swala ni haramu, halifai kwa hadithi hili, kwa ufahamu hunu, kwa maelezo haya. Sasa kwa upande wa al-Imam al-Qurtubi, yeye ni mmoja, lakini wako maimamu kadha wa kadha na wanawazuoni kadha wa kadha ambao kwamba wameyaeleza haya mambo na kuyachambua kama alivyochambua al-Imam al-Qurtubi na kutoa riwaya mbalimbali na maneno na mapokezi mbalimbali yaliyokuja kuhusiana na manake utofauti wa ufahamu katika aya nisaukum harthul lakum. Hii kidogo ilileta manake matatizo katika masala ya kufahamishana. Ni kweli haya masala yana utofauti, na katika maneno ya Jalala alipozungumza ile masala, kuna baadhi ya maneno kweli yeye ameyapitiliza, lakini kuna baadhi ya maneno amesema ni kweli. Umefahamu eh? Amezungumza miongoni mwa maneno yake akasema haya masala yana ikhtilafu. Japo alikosea katika uzungumzaji wake wa kusema mukhtalafun fihi ni masala ya kilugha, lakini alikusudia kwamba maneno masala ya kuwaingilia wanawake kinyume cha maumbile ni masala ambayo kwamba yana ikhtilafu. Ni kweli wanawazuoni wametofautiana, lakini si kutofautiana kwa namna vile anavyofikiria yeye, ila masala haya yapo kweli katika vitabu na katika tafsiri za Qur'ani. Miongoni mwapo ni tafsiri ya Al-Imam Al-Qurtubi. Ukifungua utayaona mapokezi mbalimbali, si moja si mawili, mapokezi kadha wa kadha yanaelezwa katika ufahamu wa wale waliotangulia. Sasa basi, suala hili je, tutalijibu vipi sisi? Ilikuwa usahihi ni mtu kufuata zile hoja za Jalala na kwenda kuzieleza namna zilivyo kama zilivyoelezwa na mfano wa Al-Imam Al-Qurtubi. Bwana Jalala amesema hili jambo lafaa, hili jambo halifai. Wanawazuoni walisema hivi, lakini wakatoka wanazuoni wakatueleza hivi, na sisi tunafuata mfumo huu kwa sababu mfumo huu ndio una nguvu kuliko ule, kwa sababu tofauti za wanazuoni zinapokuja katika zile hoja, wakati mwingine zile hoja huwa za kinzana, na ikawa ile moja inatambulika kwamba hii ina nguvu kuliko nyingine, ikafuata ile yenye nguvu. La, inapofuatwa ile yenye nguvu, wale wakifuata wanasema lile kwetu sisi ni haramu, wao wataona ni halali kwa mifumo yao.
Kwa hiyo ni masala yapo wazi kabisa, hata hayahitaji matukano wala migongano. Sasa mashekhe walipojitokeza ilikuwa kwa hawana haja ya kumtukana Jalala wala kuwatukana mashia na kusema nyinyi mashia mwalaiti wake zenu. Ilikuwa kuwajibu hoja na watoe ufahamu, sio kutukanana. Unapotukana ukasababisha sasa wakatoka baadhi ya mashia wakatoa riwaya na maneno sahihi kutoka katika vitabu juu ya baadhi ya tofauti zilizotangulia kwa mbeleni, tukaambiwa na nyinyi makubali, mkatajwa Imam Shafi, mkatajwa Imamu Maliki kwamba amejawizisha na yepi, mpaka maimamu kwamba waliwahi kufanya na wakathibitisha kwa kauli zao zilizo sahihi kwamba na wao walifanya. Ni masala ambayo kwamba yameelezwa kwa kweli yanasikitisha sana. Wametukana wa mashekhe, wametukana wanazuoni kwa sababu ya kwamba wameambiwa wao pia wanakubali masala haya. Kwa nini tuwatukana mashia wakati yale mambo kwetu sisi pia yapo? Kwetu sisi hatukubali masala haya. Sasa twende katika kujibu hili suala katika uelewa sahihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema hivi, nisaukum harthul lakum, wanawake ni mashamba yenu. Sawa? Fa'tu harthakum anna shitum, yaendeeni mashamba yenu namna mnavyotaka wenyewe, namna mnavyotaka wenyewe. Suala liko hapa kwenye shamba. Tumeambiwa wanawake ni mashamba yetu. Kwa hiyo tukaruhusiwa ile mashamba tuyaendee tunavyotaka. Je, tulivyoambiwa wanawake ni shamba, ni mashamba yetu, limekusudiwa nini? Na hapo ndipo kuna tofauti za wanawazuoni katika ufahamu wa mashamba yetu. Wale waliokuja na fikra tofauti ni kwa sababu wamemtafsiri mwanamke mzima ni shamba. Mwanamke mzima ni shamba, maanake kutoka utosini mwa mwanamke mpaka kwenye unyayo wake ni shamba yeye. Kwa hiyo wewe kokote wewe utaweza kufurahika na utaweza kuenjoy kwa shamba hilo kwa ufahamu huo. Sasa ndio pale Jalala katika mazungumzo yake akasema hata kama ni kwenye masikio, hata kama sijui ni kwenye wapi, umeona eh? Kwa sababu wamemtafsiri mwanamke shamba kama mwanamke mzima kutoka utosini mpaka kwenye unyayo. Wanawazuoni wakaja wakasema hapana, lengo la shamba, shamba ni pahali panapopandwa mbegu na zikamea. Kwa hiyo mwanamke sehemu ambayo kwamba ni shamba ni katika sehemu yake ya mbele, ama sehemu ambayo kwamba inaingia mbegu na akazaliwa mtoto, hapo ndipo shamba ndilo lilokusudiwa na Allah. Kwa hiyo hilo shamba liendeni kwa namna mtakayo, vyovyote mtakavyotaka, lakini katika hilo hilo shamba. Na baadhi ya wanazuoni pia ukisoma katika tafsiri mbalimbali utaona wameeleza kwamba ilikuwa ina haja gani Allah Subhanahu wa Ta'ala hapo nyuma alipotuambia kwamba fa'tazilu nisaa fil mahidh wa yasalunaka anil mahidh fa'tazilu nisaa fil mahidh, kwamba suala la wanawake wanapokuwa katika hedhi tumeambiwa sisi tujitahidi kuwa mbali nao, tusiwe karibu nao katika haya masala ya starehe, kwa sababu inaweza ikatughuri ile starehe, tukaenda tukawaingilia wake zetu wakati wako ndani ya hedhi. Kwa hiyo maadamu wako katika hedhi tujitenge nao, na hedhi ni kwa sababu ile ni najisi na ule ni uchafu na ni udhia. Sasa katika suala hilo tukaambiwa ikiwa mwanamke katika hedhi tumeambiwa tukae mbali na yeye, ilikuwa ina haja gani basi tukae mbali na yeye maadamu katika hedhi, hedhi ni katika nafsi yake ya mbele, lakini kule kwengine hakuna hedhi, mwanamke hapati hedhi katika sehemu yake ya nyuma. Kwa hiyo itakuwa sasa wanaruhusiwa watu wanapokuwa mwanamke akiwa katika hedhi muende njia ile nyingine, lakini Allah hakusema hivyo, amesema akiwa katika hedhi tujiepushe nao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni suala ambalo kwamba Allah amelizungumza, amekusudia ile shamba ni ile sehemu yake ya mbele peke yake mwanamke, wala si sehemu ya nyuma. Kwa sababu kama nyuma pia ameruhusu, ingelikuwa haina haja sisi kukaa nao mbali wakati wa hedhi. Ndivyo makusudio ya baadhi ya wanazuoni. Kwa hiyo maelezo ni mengi, mbali kuna ahadithi mbalimbali zimekuja za kuharamisha suala la kuwaendea wanawake kinyume cha maumbile. Hadithi ni nyingi sana, na miongoni mwa hadithi ni ile hadithi ambayo iko katika Sunan ya Abi Daud, hadithi ambayo kwamba Mtume sallam asema kwamba mal'unun man ata mratahu fi duburiha, na katika riwaya nyingine man ata mra'atan fi duburiha, amelaniwa mwenye kumwendea mke wake au kumwingilia mke wake katika Manake sehemu yake ya siri ya nyuma haifai, au kinyume cha maumbile haifai. Ni mwenye kufanya hivyo amelaaniwa. Sasa ni hadithi nyingi zimekuja kueleza masala kama hayo, lakini still mbali na hadithi zote zimekuja hizo, still bado kuna baadhi ya kauli za wanazuoni na baadhi ya ufahamu wanazuoni upo kinyume na hayo, upo kinyume, pengine kwao hadithi hazikuthibiti, au pengine hawakuziona, au pengine ufahamu wao tofauti. Wallahu rasulu alam. Sasa sisi tunachosema ni hivi, tusiwatukane mashia. Tukiwatukana mashia, tatizo linakuja hapa, wao wanakuja wanatukana sisi na wanatukana maimamu waliotangulia na mashekhe na wanazuoni tunawakubali. Sasa saa hii mashia wamekwenda kutia kuni hasa katika ule moto. Zimetoka klipu si moja si mbili si tatu, klipu zaidi ya 10 za kutoa hoja na dalili ambazo kwamba zathibiti katika vitabu vya watu wa Ahlus Sunna wal Jamaa vinavyoonyesha utofauti wa baadhi ya wanazuoni wamejawizisha masala hayo. Kwa hiyo sisi tuliko kwa wajibu wetu ni kuenda katika zile hoja na kuzichambua moja baada nyingine. Sasa angalia tatizo limekuja hapa, Jalala amewasha moto. Mashekhe wamekuja wamemtukana Jalala na madhehebu ya Kishia. Mashia wakaja wakatoa maneno ya kujawizisha na kuwaruhusu Waislamu na waumini kuwafanya litendo, na maneno hayo yanatoka katika vitabu vya Wasunni, vitabu vya wanazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Vitabu vya wanazuoni wa Kisunni vimetolewa ndani yake riwaya mbalimbali zilizothibiti katika kujawizisha kuwaingilia wanawake kinyume cha maumbile. Suala ni hakujatoka mashehe kwenda kupinga zile hoja za mashia walizozitoa kupitia vitabu vya Kisuni, hakujatoka shekhe hata moja kwenda kupinga zile hoja. Na wale waliokuwa wakiongoza matukano, maanake kuna baadhi ya watu wanajulikana wapenda sana kutukana, wapenda sana kutukana, hawachagui, watamtukana huyu, watamtukana yule, mara atatukana, mpaka tukiwaeleza jamani tusitukanane, haifai, wanasema lazima tutukane kwa sababu mambo yao yako wazi, mambo yao yako dhahiri, tusitukanane, haifai. Sasa wale wenye kutukana sasa hivi wamesababisha wanawazuoni kina Imam Malik, kina Imam Shafi na wengine wao na mfano wao wamekwenda kutukanwa kwa vitabu vyao wenyewe vya Kisunni. Sasa vitabu vya Kisunni tunavyovitumia vimekwenda kutumika katika kutupiga sisi wenyewe. Sasa nyinyi mliosababisha wanawazuoni kutukanwa, jitokezeni mkajibu haya masala, mkajibu zile hoja zilizoelezwa na Mashia. Kimya, hakuna hata mwana shekhe mmoja aliyojitokeza. Na mimi saizi ninasema haya masala ukiingia, sikupatii vitabu vingi, sikupatii bahthi kubwa, nenda kachukue tafsiri ya Qur'ani ya Al-Imam Al-Qurtubi. Al-Imam Al-Qurtubi, nenda kachukue hiyo tafsiri ya Qur'ani, nenda kafungue aya nisaukum harthul lakum, uangalie uchambuzi uliowekwa pale, kwa sababu maimamu waliotangulia walikuwa na insafu, watachukua hoja za kupinga na za kuunga, wataziweka pale mbele, kisha mtu mwenyewe atakhiari anavyotaka, utafuata wapi? Lakini hoja zinakuwa kama mfano wa Al-Imam An-Nawawi, ukifungua vitabu vya Imamu Nawawi vyote, ukienda kuanzia Al-Adhkari mpaka ukifungua Al-Majmui na vingine, utakuta huchukua hoja zote akakuwekea mbele pale, wapingao suala hili ni hawa na wanaokubali suala hili ni hawa. Lakini mimi kama Imam Nawawi nashika mfumo huu kwa sababu hoja zao zina nguvu zaidi, kadha wa kadha kadha, anakueleza, lakini ashakupa na hoja za wale wengine. Sasa Mashia wamekwenda kuchukua hizi hoja za hawa wanaokubali kwamba hili swala ni halali, Mashia sawa, eh? Wakasema hawa waliokubali ni riwaya zimesajiliwa ndani ya vitabu vya Kisunni. Wale mashekhe wamesajili wao kwa mfumo wa kwamba ni kuelimisha watu kwamba wale waliokuwa wakikubali na wakileta tofauti ni hawa na hoja zao ni hizi, sisi ni kuelimika tu. Sasa ina maana kitabu mathalan kitabu cha Imam Shafi ama kama ni kitabu cha Imam Nawawi au ni kauli imekuja, huwa lazima ile kauli ichambuliwe, ni mwanachuoni gani ameieleza na alieleza ikiwa yeye anaisapoti ama anaipinga. Aliyetunga kitabu mwenyewe yuwapingana na swala hilo, lakini ndani yake kuna kauli ambayo kwamba yeye ameinukuu ya kueleza kwamba jambo hili lafaa. Ikiwa ni mwanachuoni ametoa hivyo, ina maana yeye hakubali, ina maana yeye anakupatia tu ile fact ama ile ukweli tu kwamba bwana huyu hapa alikubali, mtizame.
Lakini chini ukizungumza, ukisoma utakuta mwenyewe anakataa, anasema hapana. Na riwaya hata ikija mathalan ya Imam Shafi ama Imam Malik ama Imam Ahmad ama yote yule, huwa ile riwaya lazima ifanyiwe ukaguzi, ifanyiwe bahthi katika baadhi ya vitabu vingine vya wanazuoni, iangaliwe kweli hii ni riwaya imethibiti, kwa sababu saa nyingine wanazuoni husingiziwa, hubandikwa maneno, saa nyingine wanazuoni huzuliwa maneno, hata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam saa nyingine huletwa hadithi ambayo kwamba hakuna, iliyobandikwa, iliyokuja kwa juu. Kwa hiyo ni masala yapo haya. Sasa hapo ndipo kuna kazi nzito, na ndipo pahala ambapo kwamba wale waliowatukana mashia wamekimbia wote. Sasa mimi sikubaliani na fikra za kishia katika suala hilo, lakini najaribu kueleza kwamba tusiwatukane watu ikiwa hatuwezi kwenda kujibu kisha masala yale. Afadhali uzungumze kihoja kama walivyofanya baadhi ya mashekhe. Nimewasikia baadhi ya mashekhe, hata baadhi ya mashekhe wa kibadhi, mashallah, wanazungumza kumjibu Jalala, mashallah, kwa utaratibu na kwa upole bila kumtukana mtu. Umefahamu eh? Na yale ambayo kwamba hataki kuyazungumza yule shekhe yanyamazia tu, hataji zile kauli za wanawazuoni zilizozungumzwa na baadhi ya clip zingine. Ukiangalia mathalan kama Sheikh Samiri wa Tanga, pia na yeye mashallah amelijibu swala kumjibu Jalala, lakini amejibu kwa usulubu mzuri, usulubu wa kielimu, usulubu wa kufahamu, utafahamu vizuri masala anavyozungumza. Lakini baadhi ya ndugu wanakurupuka na kutukana watu, kisha hili linaleta matatizo. Sasa mumeufungua mlango ambao hamuwezi kufunga, maafa yake ni haya. Muliufunguaje ni mlango ikiwa nyinyi hamwezi kufunga? Jalala yeye amewasha moto, nyinyi mkaenda kufungua mlango wa kumtukana. Mashehe zetu na maimamu tunawafuata wamekwenda kutukanwa na wao kwa vitabu hivi hivi tunavyovitumia sisi katika kuelimishana. Na Qur'ani hii tafsiri ya Al-Imam Qurtubi tuitumia sisi, na riwaya nyingi tunazitumia kutoka katika kitabu chake, tutazikubali. Sasa katika tafsiri ya Imam Qurtubi ndani yake yapo masala ya baadhi ya waliotangulia waliokubali haya masala. Tunatakiwa tujibu kuanzia hapo, tujibu hizo hoja na hizo dalili, tuziangushe, tujue tutazieleza vipi. Sasa mashia wamezitumia hizo kutupiga nazo, baada hapo hakuna aliyetoka kuzijibu. Na hilo ni jukumu la wale waliotukana. Nyinyi mmetukana watu, si nyinyi mna tabia kutukana watu, mmeshatukana na wao washatujibisha. Sasa nyinyi mliosababisha wakatutukana, rudini sasa muende mkajibu hizi hoja. Hakuna. Sasa matukano yamebakia kwenye hewa, kwenye TikTok yanazunguka, kwenye YouTube, kwenye Facebook yanazunguka kila pahala. Faida yake nini? Ndio Allah alituambia kwamba tusiwatukane hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu wasije wakatutukania Allah sisi, tukawa sisi ndio tumemtukanisha Allah kwa kuwa sisi tumewaanza kutukana watu. Hata kama ule mtu anaabudu sanamu, usimtukane sanamu wa mtu ikawa ni sababu Allah akatukanwa. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea kwamba masala ya yule yasubu abarajuli, anakwenda mtu kumtukana baba yake mtu. Unapomtukana baba yake mtu, wewe ndiyo uliosababisha baba yako atukanwe. Wewe ndiyo umemvunjia heshima baba yako, sababu nani alikutuma ukamtukana baba yake mtu? Usimtukane babake mtu. Sasa wewe ukienda kutukana mashia, huo umewatukana na mashehe zao na wanawazuoni wao, kama ni wasomi wao, umewatukana wote. Halafu wao mashia wanarudi wanatutukana sisi kwa kupitia mashehe zetu na wanawazuoni wetu na maimamu wetu. Wanapotukana wale maimamu wetu, kisha sisi twabaki twanyamaza, hatuendi kuwa defend, kuwakingia kifua, wasema hapana, maimamu wetu hawajakosea. Hatuendi kujibu hoja za maimamu wetu kutukanwa, tumenyamaza kimya. Mtandao mzima umechafuliwa, kina Imam Nawawi wametukanwa na kina Imam Shafi na wengine wote wametukanwa. Faida yake nini? Faida yake nini? Kwa hiyo mimi sitaki kuzungumza sana masala haya ya riwaya na hadithi mbalimbali, lakini nimetoa tu hadithi moja peke yake, ambayo kwamba hadithi ni nyingi, lakini ile moja peke yake inatosha, ambayo ipo katika sunan ya Abi Daudi, na ni hadithi ambayo kwamba iko wazi, man ata mratan fi duburiha mal'un, man ata mratan fi duburiha, amelaaniwa mwenye kumwendea mwanamke kinyume cha maumbile. Na pia ufahamu wa wanawazuoni walioielewa ile aya ambayo kwamba wametoa riwaya sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na aya kama hiyo, utazipata katika tafsiri mbalimbali. Tushikilie hapo.
Ama zile hoja za wale waliounga tusiziguse ikiwa hatuwezi kuzijibu, wala tusiwatukane mashia, kwa sababu hata Jalala alipokuja na hilo jambo na huo moto, huwa alikuwa amejimakini, maanake ajua wao mashia wamejimakini kivyao, lakini wakajua na masunni hawawezi kunipinga, kwa sababu akinipinga kwao pia yapo mambo haya, hawa wanipinge. Na ndio maana akawa imara katika kulizungumza hilo swala. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee balaa kama hili na atuondoshee matatizo kama haya, atupatie ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.